Angelidai bili ya uhai wetu, je, ni nani mwanadamu angeweza kuilipa? Kama Mungu angelidai bili ya uhai, yaani pumzi unayopumua uilipie kila siku kodi, uilipie kila siku, wewe una hela ya kulipa? Jamani, tunaishi kwa neema ya Mungu, tunatembea kwa neema ya Mungu, tunakula kwa neema ya Mungu, tunatembea kwa neema ya Mungu, tunaishi kwa neema ya Mungu, tunafanya kila kitu kwa neema na huruma zake Mungu. Ndio maana Mungu anatuita tena, anakuambia uje gairi mabaya yako, maana maandiko yanasema mtu mwovu akigairi njia zake mbaya, anasema mimi Mungu nitamsamehe kabisa na kumwondolea uovu wake wote. Jamani, kwa Mungu kuna rehema, kwa Mungu kuna msamaha, kwa shetani hakuna rehema, kwa shetani hakuna msamaha, kwa shetani ni mateso, kwa shetani ni mateso. Nasema kwa shetani ni mateso, bali kwa Mungu wetu kuna rehema, kwa Mungu wetu kuna msamaha, kwa Mungu wetu kuna upendo. Ndio maana mtu wa Mungu, acha nikwambie, heri ukakimbilia msalaba, heri ukakimbilia Yesu, maana kwa Yesu kuna pumziko la kweli. Ndiyo aliyesema, njoni kwangu wote mliyesumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi na mizigo mbalimbali, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu tunapumzishwa, wapendwa. Wako vijana tuliokuwa tumechoka, wako vijana ambao tulidharauliwa sana kwa sababu ya tabia zetu mbovu, kwa sababu ya maisha yetu mabovu, lakini baada ya kukutana na Yesu tulibadilishwa, tulitengenezwa. Leo hii sisi tu wahubiri wa Injili, leo hii tumekuwa wachungaji, leo hii tumekuwa watumishi wa Mungu. Ndugu yangu, acha nikwambie, hakuna mahali pengine utakapopata msamaha wa dhambi, hakuna mahali pengine utakapopata rehema isipokuwa kwa Yesu. Maana kwa Yesu ndipo kuna rehema. Ayayayaya. Daudi akasema, Baba, niende wapi ikiwa kwako tu kuna rehema? Kwa Yesu kuna rehema, watu wa Mungu. Hata kama umepigika na dhambi kiasi gani, dhambi imekutesa, Yesu anasamehe, Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza, Yesu anatutengeneza. Haleluya! Ndio maana kila siku unapotuona tukija mahali hapa, tunakuja kwa namna ya ajabu, tunakuja kwa namna ya tofauti. Haleluya! Acha nikwambie, watu wengine wanafikiri ukiokoka ndio unakuwa maskini. Hapana, unaokoka, pesa unapata na maisha yanaendelea mbele. Unakula vizuri, unakula vizuri, unavaa vizuri, unalala mahali pazuri. Acha nikwambie, Yesu wetu tunayemhubiri wapendwa, Yesu ambaye anabadilisha historia ya mtu. Haleluya! Lakini Yesu alipokutana na mimi hiyo siku nikabadilishwa, nikatengenezwa. Akaniambia, mwanangu, kuanzia sasa hutauza tena mifuko, bali kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa roho za watu. Na hapa niko mahali hapa, nimekuja kutafuta roho yako, nimekuja kuvua roho yako iliyoteseka kwenye dhambi, iliyoteseka kwenye uasherati, iliyoteseka kwenye uzinzi, iliyoteseka kwenye ulevi, iliyoteseka kwenye uchawi. Acha nikwambie, nimekuja siku ya leo, nimekuletea neno libadilishayo roho, neno linaloweza kutubadilisha sisi.